Wafanyabiashara wa samaki katika ufukwe wa Kawe wameiomba serikali kutatua changamoto ya choo, swala ambalo linaonekana kuathiri utendaji kazi kwa wafanyabiashara hao na hivyo kupelekea mlipuko wa magonjwa katika eneo hilo. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema kuwa kukosekana kwa choo katika eneo hilo kunaathiri utendaji kazi wao na hivyo kuiomba serikali kuingilia kati swala hilo.
Kuna watu wengi sana, afu tatizo la choo, kwa sababu serikali wametuambia watajenga soko na choo kitakuwepo, lakini sasa hivi kuna choo cha kuisaidia, choo kidogo, sio kikubwa. Yaani ndio mnakwenda kwa ajili ya kukojo tu, sio kwa mambo mengine. Ndio kitu kilichokuwepo sasa hivi.
Kina mama tuna changamoto sana kuhusu choo. Kwa maana tulikuwa tunaomba msaada, labda wataweza wakatufikiria tukapata kujengewa choo hata cha muda, alafu baadaye labda tukaja kuwekewa choo cha kudumu. Tulikuwa tunaomba kwa hilo. Hili zoezi limekuwa ni endelevu la muda mrefu sana. Hata tukilalamika tusikilizwi, hatusaidiwi.
Serikali tunayo ngazi ya chini, lakini kama vile haina meno yani. Kama unavyoona choo hatuna, hatuna ofisi ya soko hapa, hatuna soko la kueleweka, hatuna majokofu la kuhifadhia samaki, mambo mengi sana ambayo hatuna, lakini yote na yote kwamba iko hivyo.